Kusufu shams wa khusufu al-qamar min ayati llahi allati tudhakkiruna biyaumi al-qiyama, kupatwa kwa jua na kupatwa kwa mwezi ni miongoni mwa dalili ambazo zinatukumbusha sisi siku ya Kiyama, wa ahwali akhira, na vitisho vya akhira. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati ilipotokezea tukio hili, Mtume alionekana amefadhaika, hofu imejaa imetanda kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa hana raha, yani kama kwamba kiyama manake kinasimama. Kwa hiyo na sisi manake tusilichukulie swali la kupatwa kwa jua na kupatwa kwa mwezi kwamba ni kitu cha ada, ni jambo la kawaida tumelizoea, siku hizi tunaliona kwenye ma TV na kadha na kadha. Hapana, hii Mwenyezi Mungu anatuonyesha na atupa indhar, na hapa tuwe makini, manake mashallah mwezi huu tupo katika Rabiul Awwal mfunguo 6, tunamfadhilisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini katika siku kama ya leo ambayo tunategemea litatokezea tukio kama hilo, na litatokezea kwa mujibu wa watu hao wa falaki, watu wa katika nchi yetu wanaoshughulikia maswali haya ya jiografia hiyo, wanasema itatokezea saa 12, saa 12 hivi mpaka saa 6 usiku, 12 mpaka saa 6 usiku. Kwa hiyo dini yetu inatutaka nini? Dini yetu inatutaka tufadhaike, tuwe na hofu, tulete adhkar, tulete istighfar, tutoe sadaka kwa tukio hili, lakini vile vile tukaswali. Kwa watu wajipange katika siku kama hii. Kama watu mfano wamejipanga kwa ajili ya kusherekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na mfano wake na kuleta adhkar, lakini time hiyo lazima watu wajipange. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam anatufundisha nini? Anatufundisha likitokezea tukio kama hili nini cha kufanya, tukimbilie. Na kwa vile tushajua kwamba hili tukio linatokezea, ni vizuri, yustahabu, anasema ni sunna vile vile mtu kujiandaa kwa ajili ya hilo swala. Lakini vile vile likitokezea ulete adhkar, ulete istighfar, ikiwezekana sadaka utoe. Kwa hiyo huo ndo utaratibu wa dini yetu unavyotutaka. Washamsu walqamar, lakini hili jua na mwezi, ayatani adhimatani, ni aya tosha, dalili tosha ambazo ni kubwa, min ayati llahi taala, kwa sababu tumetaja vitu vingi, jua, mwezi, tukataja upepo, tukataja radi na kadhalika, lakini jua na mwezi ni aya kubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min ni'amillahi ta'ala allati biha hayatul kathir, na miongoni mwa neema za Mwenyezi Mungu mtukufu ambazo kwa kupitia jua na mwezi uhai ndo hustawi kwa watu wengi. Wa hiya tastalzimu dawam shukran lillahi ta'ala, kwa hiyo inalazimisha kudumu na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupitia jua na mwezi tu neema hii. Kama qala ta'ala, kama alivyosema Mwenyezi Mungu tukufu, huwa alladhi ja'ala ash-shamsa diyaa wal qamara nuran wa qaddarahu manazil ta'lamu adada as-sinina wal hisab ma khalaqa Allahu dhalika illa bilhaqqi yufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun. Hiyo ni surati Yunus aya 5. Kwa Mwenyezi Mungu anatuonyesha wazi wazi namna gani hivi vitu vilivyokuwa na nafasi yake ya kipekee. Lakini vile vile anasema min hikamil kusufi wal khusufi, miongoni mwa hikma za kupatwa kwa jua na kupatwa kwa mwezi, annaha ayatun yukhawifu Allahu biha ibada, kwamba hii ni aya, ni dalili tosha za kumuogopesha. Mwenyezi Mungu anatumia hii kuwaogopesha waja wake, waogope. Anatuogopesha hata yarjiu ilaihi wayatubu, mpaka sisi turejee kwake kwa hofu zetu zile, kama kitasimama kiyama vile, turejee kwake haraka haraka na tutubie Mwenyezi Mungu ili atukubalie. Qala ta'ala wama nursilu bil ayati illa takhwifa, na hatupeleki hizi dalili zetu, hatupeleki hizi aya zetu, mambo yetu haya makubwa makubwa, illa takhwifa, isipokuwa ni kuwahofisha watu. Hebu huogopa, achana tena na mambo fulani fulani, rejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, uwe na hofu. Mwenyezi Mungu ametuandalia mazingira hayo. Anasema kana al-arab fi al-jahiliya, walikuwa Waarabu katika enzi za ujinga, yaatakiduna anna al-kawakib Laha atharun fil hawadith, wanaitakidi kwamba hizi nyota hizi kuwepo juu huko zina athari katika matukio. Kwa hiyo kuna tukio likitokezea, maanake zinaleta athari huko duniani. Waarabu walikuwa wanaitakidi hivyo. Wal ahwalu al-ardhiyya, na katika hali za kiardhi, tukio la juu linaleta taathira chini kwenye ardhi. Wa anna al-kusufa, na kwamba huku kupatwa kwa jua, yujibu al-hudutha at-taghayyuru fil ardi, inalazimisha kuwepo kwa mabadiliko ardhini, inalazimisha. Min mauti al-azim, miongoni mwa mabadiliko hayo kupatikana au kutokezea kufa, kifo kikubwa. Anaweza akafa mkubwa, anaweza likatokezea tukio la kufa watu wengi. Wao wanaitakidi hivyo, kufa mtu mkubwa mwenye heshima na kadhalika, au dharar, au patapatikana madhara wanawi na mfano wake. Wanaamini hivyo Waarabu walikuwa akitokezea matokeo haya. Falamma kasafat shams ala hadi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sasa wakati ilipopatwa jua, wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yauma mata ibnuhu, wakati alipokufa mwanawe Ibrahim, huku kunapatwa jua na mwanawe anakufa. Qala an-nas, watu wakasema inkasafati, limepatwa jua, limauti Ibrahim, kwa sababu ya kifo cha Ibrahim mtoto wa Mtume. Watu wakawa wanapeana hizo, wanaita wenyewe pumba, kwa sababu ya kifo cha Ibrahim. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akatoa elimu. Inapopatikana shubha lazima itolewe elimu. Shubha haiwachwi hivi hivi ikamjaa mtu katika kichwa chake akaharibikiwa na ibada zake na dini yake. Mtume akasema inna shamsa wal qamara, kwa hakika hili jua na mwezi, ayatani min ayati llah, ni dalili mbili, hoja mbili kubwa miongoni mwa hoja za Allah subhanahu wa ta'ala, miongoni mwa dalili za Allah subhanahu wa ta'ala. La yankasifani limauti ahadin wala lihayatihi, hivi vitu viwili havipatwi kwa kufa mmoja wa yoyote, kwa kufa mmoja yoyote, limauti wala lihayati, wala kuzaliwa labda mtu fulani limepatwa jua, umepatwa mwezi, ana huku anazaliwa mtoto, kazaliwa wakati mtukufu. Hayana mahusiano kabisa. Mtume anawafahamisha maswahaba wake, fa idha raaitumuhuma fadu llaha wasallu, basi mnapoviona hivi basi muombeni Mwenyezi Mungu na mswali, muombeni Mwenyezi Mungu na mswali, hata yanjalia, mpaka liachiwe lidhihiri. Hivyo ndivyo alivyowafahamisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa'alamahum an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, basi Mtume akawapa elimu, akawaelimisha, akawajulisha annahu, kwamba i'tiqadun batilun, kuamini vile ni batili kabisa katika Uislamu, hicho kitu hakuna, batil. Kama vile watu wanavyofanya mwaka kogwa ile, maanake wanaamini kama hakuna ile, maanake litatokezea janga. Janga. Hizi itikadi za batil. Maana kwamba watu wengine wanavyoamini ukimponda paka maanake wewe utafikwa na tatizo na balaa. Hakuna katika Uislamu vitu kama hivi. Watu tu wanatishana, wanaambizana tu na baadaye wanaamini. Wa anna shamsa wal qamar, na kwamba jua na mwezi, khalqani musakharani, ni viumbe viwili vilivyodhalilishwa lillahi taala, kwa Mwenyezi Mungu mtukufu. Laisa lahuma sultanun fi ghairihima, havina nguvu, havina uwezo wa kumdhuru mwingine, havina. Hivi vimedhalilishwa vitutumikie sisi tu waja. Wala qudratu ala daf'i an anfusihim, wala havina uwezo wa kulinda, kujilinda nafsi zao, havina uwezo. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, idha shamsu kuwirat, siku ya kiyama anasema zama jua litakapokunjwa kunjwa, litakunjwa kunjwa na litatupwa katika moto wa Jahannam. Kwa hiyo haliwezi kujilinda, hilo jua lenyewe haliwezi kujilinda na hasira za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia katika kitabu anatuelekeza na anatueleza kwamba alkusufu walkhusufu walzilzal wa ghairuha, kupatwa kwa jua na mwezi na hii mitetemeko ya ardhi na mambo mengine, min ayati llah, miongoni mwa dalili za Mwenyezi Mungu. Wa hiya fi asli takhwifi min Allahi ta'ala wa tahdhiru lahum, asili vimeletwa hivi kuwahofisha watu na kuwatahadharisha, wewe tahadhari. Watadhkiri birrujuu ila Allahi ta'ala, na kuwakumbusha kurudi kwa Mwenyezi Mungu tukufu. Walakin kad yakunu hadha takhwifu liuqubatin inaqadat asbabuha bilmaasi, lakini anasema inaweza kuwa huku kutuhofisha Allah subhanahu wa ta'ala ni kwa sababu ya madhambi, ni kwa sababu ya adhabu, ni kwa sababu ya adhabu ambayo imetokana na maasi. Sisi tulifanya maasi na Mwenyezi Mungu akatuletea adhabu hiyo, akutuondolea mwangaza wa jua, akuondolea mwangaza wa mwezi na mfano wake, na kutuletea mitetemeko ya ardhi kwa sababu kuna kosa tulilifanya, kutuletea mafuriko kwa sababu ya kosa tulilifanya, na watu wengi wakafa na watu wetu wakaondoka, na watu wengi wakala hasara kwa sababu ya maasi yetu. Kwa sababu hizo, walihadha umira nnasu, na kwa namna hiyo watu wakamrishwa inda kusufi bilfaza ila sala, wakati inapopatwa jua watu wakimbilie kwenda kuswali, wasadaka na sadaka, wastighfar na wafanye istighfar, wa dua na ombe dua, lialla taqa hadhihi luquba, ili isije ikatokezea hii adhabu allati andhara Allahu biha, ambayo Mwenyezi Mungu ameonya kwa kupitia kitendo hicho kilichotokezea. Wakhawafa bilkusufi, na akatuhofisha sisi kwa kupitia nini? Kwa kupitia kupatwa kwa jua, wazalazil, na vile vile mitetemeko wa nahwiha, na mfano wake. Mwenyezi Mungu anatuhofisha, rudini tena, mmefanya makosa, nimekutieni adabu, sasa rudini, hebu nyokeni. Mimma yadullu ala annahu indharun, yote haya ni kile inaonyesha kwamba huo ni onyo, wa takhwifun liuqubatin, na kutuhofisha kutokana na adhabu inaqadat asbabuha, ambazo sababu yake imefungamanishwa. Kwa hiyo tukiyazungumza haya hatuyamalizi, lakini yustaabu inda huduthi alkusuf wa shams au alkhusuf alqamar, inapendeza wakati inapotokezea kupatwa kwa jua na kupatwa kwa mwezi. Nimesema na leo mwezi unapatwa kwa masaa 6, wataalamu wa nchi wamezungumza hayo, itapatwa leo. Nini cha kufanya? Tufanye nini? Alfazau ila sala, twende tukaswalini jamani. Wadua, na kuomba dua, watadharu, na kuleta unyenyekevu ila Allahi taala, watakbir, na kuleta takbir, Allahu akbar, Allahu akbar, wasadaka, na kutoa sadaka, walfazau ila dhikri llahi wastighfari, na kuenda katika dhikri ya Mwenyezi Mungu na kuomba kwake msamaha, wataudhu billahi min adhabi alqabri, na kumwomba Mwenyezi Mungu atuepushe na adhabu ya kaburi, wataqarrubu ila Allahi taala bimastataa, na kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kadri ya mtu anavyoweza. Hayo ndiyo yanayoelekezwa katika dini yetu. Kusufu shamsu wa khusufu alqamar fursatun adhiman liihyai ibadati alkhawfi. Anasema kupatwa kwa jua na kupatwa kwa mwezi ni fursa tukufu kubwa ya mtu kuihuisha ibada ya hofu kwa Mwenyezi Mungu. Maana miaka nenda miaka rudi, wewe huna hofu. Lakini sasa Mwenyezi Mungu ametuletea hii ili sasa ujijengee ile ibada kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa khusufi shams wa khusufi al-qamar fursatun adhima liihya'i. Anasema wala hiya yustaabu al-fazau ila salati inda husul al-ayati al-azima mukhifatun mufaziyatun ghairu mu'tad. Anaendelea salatu al-kusufu sunnatun muakkada. Tuje kwenye swala yenyewe sasa. Swala ya kupatwa kwa jua na kupatwa kwa mwezi ni sunna ambayo imetiliwa mkazo. Yukrahu tarkuha, ni karaha kuiacha mtu kuiacha ni karaha. Wa hiya akidun ka salati tatawwu inda kathiru min ulama, na yeye imetiliwa mkazo kama ilivyokuwa wanachuoni wengi walizungumza hilo na kuitilia mkazo. Lam yusalli nabii sallallahu alaihi wasallam, mtume hakuswali juu yake rehma na amani salatul kusufi illa marratan, swala hii ya kupatwa kwa jua isipokuwa mara moja, marratan wahida bil Madina, alipokuwa Madina, lamma kusifat shamsu sabaan, wakati asubuhi ya mapema, asubuhi jua lilipopatwa, yaumu wafati ibnihi Ibrahim, siku ambayo amekufa mtoto wake Ibrahim. Tushau salatul kusufi lirijali wan nisa, Ni imewekewa sheria na inatakiwa itekelezwe swala hii ya kupatwa kwa jua na mwezi kwa wanaume na wanawake, fi hadhar wa safar, ni sawa uko nyumbani, ni sawa uko safarini. Fil masajid wal buyut, ni sawa misikitini, ni sawa sawa vile vile majumbani. Watu wafanye, pengine msikiti uko mbali na nyie, kwa hiyo ndani ya nyumba mnaweza kuswali. Wa jamaa ni sawa mkaswali kwa jamaa, wa furada na mkaswali mmoja mmoja. Wa filuha fil masajidi la musalla, wa filuha fil masajid, na hii kitendo chake cha kuiswali swala hii inatakiwa iswaliwe msikitini. La musalla jamaa, la musalla, si katika musalla, yani sehemu za nje. Jamaa afdal, kuswali kwa jamaa ni bora zaidi, pamoja na kutaja hizi nyingine hizi, kuswali nyumbani, kuswali peke yake, lakini kuswali kwa jamaa anasema ni bora. Kwa nini? Lifili nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ya kitendo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. La tushrau salatu lkusufi illa idha tahaqqaqa wuqui kusufi shamsi au kusufi al-qamar ayana. Si sheria kuswali swala kupatwa kwa mwezi jua au kupatwa kwa mwezi isipokuwa pale litakapokamatwa. Tayari limekamatwa, wewe ndio mswali. Sio kama sasa hivi tunategemea utapatwa mwezi kuanzia saa 12 pasa 6 usiku, masaa 6 huko. Unategemea hivyo. Kasema tuswalini sasa hivi. Subiri ikamatwe ndio tuswali. Hiyo wala tushrau salatu kusufi illa idha tahaqqaqa wuqu shams. Hiyo tushaizungumza. Idha waqa alkusufu au alkhusufu bibaladin, itakapotokezea sasa kupatwa kwa jua au kupatwa kwa mwezi katika mji, fala yushrau li ahli buldani al-ukhra as-sala illa idha waqa indahum, basi si sheria kwa miji mingine kuswali isipokuwa utapopatwa kwa wao. Yani mfano jua nini mwezi umepatwa Kenya, kwa hiyo sisi Zanzibar huku si hatujawekewa sheria, maanake sisi tufanye nini? Tuswali, isipokuwa pale tupopatwa katika nini? Katika mji wetu. La yusannu lisalati alkusufi adhanu, haikuwekewa, si sunna katika swala hii ya kupatwa kwa jua na mwezi kwamba iwepo adhana, kwamba watu waadhini, wala iqama, lakini yusannu an yunada, lakini ni sunna kunadiwa laha kwa ajili ya hivyo bi as-salati jamia, utumie as-salatu jamia, as-salatu jamia, as-salatu jamia maratan au akthar, mara moja au zaidi ya mara moja, hata yudhanna annahu asma an-nas, mpaka ihakikike kwamba watu sasa wamesikia na watatoka kwa sehemu walipo watakuja kuswali. Lailan au nahara, ifanyike hivyo, ni sawa usiku ni sawa mchana. Salatul kusufi rak'atani, swala hii ya kupatwa na jua mwezi ni rakaa mbili. Yajharu al-imamu fihima bilqiraa, atadhihirisha imamu katika swala hizo ni kisomo. Sawaan kanat salatu lailan au nahara, ni sawa sala ya usiku au ya mchana. Fi kulli rak'atin qira'atani, katika kila rakaa moja itakuwa na visomo viwili, rakaa moja itakuwa na visomo viwili. Wa rukuani, na vile vile kutakuwa kuna rukuu mbili. Wasujudani, na vile vile kutakuwa na sijida mbili. Lakini unarefusha kisomo, unarefusha kisomo, unarefusha rukuu, unarefusha sijida, hizo zote unazirefusha. Vile vile yabda alwaqtu salati alkusufi min dhuhuri kusufi au alkhusufi, utaanza muda wa swala hizi za kupatwa na jua na mwezi pale inapodhihiri, ikidhihiri min dhuhuri kusufi, ikidhihiri kule kupatwa kwa jua au kupatwa kwa mwezi, ila zawalihi bilkulliya, mpaka kuachiwa wote kabisa. Kuachiwa wote, basi hapo inakuwa ndo mwisho wake. Kwa hiyo yapo mambo mengi hapa, akasema faida ziko 46, lakini hapa paka sisi tumezisoma faida 30 mpaka hapa tulipofikia. Hadha wallahu a'la wa a'lam. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum. Subhanakallahumma bihamdik wa nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka.